Swala la tano ambalo liko nje ya uwezo wako ni swala la chaguzi. Uchaguzi, sio uchaguzi mkuu au uchaguzi wa wenye viti, wabunge, madiwani na marais. Hapana, ni uchaguzi wa mtu ambao anaofanya. Inaweza yani uchaguzi katika maisha yake. Kwa mfano mtu kuamua au kuchagua kwenda kusoma kitu fulani, mtu kuamua kuwa na mtu fulani ni swala ambalo wewe liko nje ya uwezo wako. Hata kama ni mzazi, huwezi ukamchagulia mtoto wako, na hilo ni kosa moja kubwa sana wazazi ambao tunalifanya katika kumsaidia au kumfanya mtoto achague kile kitu ambacho wewe umechagua. Hilo ni kosa kubwa mno. Nikuweke wazi tu wewe mzazi ambaye unatazama, mtoto wako machaguzi yake ni swala ambalo liko nje ya uwezo wako. Hauna namna yoyote ambayo unaweza ukafanya yeye achague kile kitu ambacho unakitaka. Ni swala ambalo liko nje ya uwezo wako wewe. Unaweza ukakuta mzazi anamwambia mtoto hakikisha unasoma udaktari, huko ni mbali. Unaweza ukakuta mzazi anamwambia mtoto hakikisha unasoma, hakikisha unasoma, lakini mtoto eneo lake labda sio shule. Mtoto labda anachagua michezo au ana kipaji fulani ndicho ambacho anawekeza muda wake, lakini unakuta mzazi anakomana mtoto wake, we ni shule, we ni shule, we ni shule. Lakini pia tukija katika upande wa mahusiano, najua utakuwa karibu sana na hii kauli ambayo naenda kukupatia hapa. Najua sio we sio mgeni. Watu wengi unaweza ukawakuta na kuambia kwamba hivi fulani alimpendea nini fulani, yani hawafanani kabisa. Yani mimi jinsi ninavyoona hawafanani kabisa. Hivi ni alimpendea nini? Ikawajewaje mpaka wakawa pamoja? Rafiki yangu ambaye unatazama, hilo swala la uchaguzi ni swala ambalo liko nje ya uwezo wako. Namna unavyoendelea kushangaa au kufuatilia ni utaendelea kuingia katika migogoro ya nafsi yako au akili yako kwa jambo ambalo liko nje ya uwezo wako, kwa sababu kila mtu kwenye maisha yake anafanya chaguzi ambazo kutokana na yeye jinsi alivyo. Hamna mtu ambaye anaweza akachagua ili kuweza kukufurahisha wewe au kama jinsi ambavyo wewe unatamani iwe. Hilo ni swala ambalo siwezi kutumia kauli ambayo inatumika, ila ni kama kujipa umuhimu kwenye maisha ya mwingine. Hilo ni swala ambalo liko nje ya uwezo wako. Kabla tujaendelea, nikukumbushe tu kama hujafanya subscription, basi huu ni wakati wako mzuri wewe kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video pale pindi ambapo zinakuwa zimetoka. Lakini kama utapendezwa na hii video, usiache ku like pamoja na kushare na watu wako wa karibu ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Na mwisho kabisa, basi kama una swali au una maoni yoyote au ungependa tuweze kujadili kwa kina, basi usisite kuweza usiache kuandika chini katika maoni, uliza swali lako pale au ongezea ili tuweze kujifunza kwa pamoja, kwa sababu mimi najifunza kupitia maoni yako au maswali yako, lakini kwa kile ambacho nimejaliwa basi tunajifunza.